BMG, pamoja daima.
Kwanza niseme kwamba tumetembelea mradi wetu wa Biharamulo Mining ambao ni maarufu kwa jina la Tulawaka, mgodi wa kampuni yetu ya STAMIGOLD inayomilikiwa na STAMICO. Yako mambo mengi ambayo yamefanyika ambayo kwa kweli ni hatua kubwa kama mgodi wamechukua. La kwanza, wameshusha gharama za uendeshaji sana. Mwanzo walikuwa wanazalisha kwa dola za Kimarekani 1800 kwa ounce moja, wakati tulikuwa tunauza ounce moja kwa dola 1200 kama na 23 hivi. Sasa imeshuka hiyo mpaka 940. Tunaamini kwamba watashusha pia hiyo kutoka 940 walau ifike 800. Hapo ndipo ambapo tunaweza tukapata faida kubwa. Lakini wamefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba uhai wa mgodi unaweza kuendelea. Lakini ziko gharama nyingine ambazo lazima tuziondoe, na serikali imeanzisha masoko nchi nzima, na Biharamulo kuna masoko yameanzishwa huko Rusahunga. Nimetoa maelekezo kwamba sasa mgodi huu wa STAMIGOLD wana mkataba na yule anayesafirisha dhahabu yao kupeleka Uswisi. Baada ya mkataba huo kuisha, usitokee mkataba mwingine tena. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 12 dhahabu yote inayozalishwa kwenye mgodi huu itauzwa kwenye masoko ya ndani, na soko ambalo tunahitaji wauze kwenye soko la Biharamulo kwa sababu dhahabu hii inachimbwa hapa. Serikali itasaidia mgodi kuwapatia ulinzi wa kupeleka dhahabu yao sokoni na wanunuzi watapatikana hapo ili tuondoe gharama nyingine za usafirishaji. Tumefanya hesabu gharama za kusafirisha mizigo hii, ukiuza kwa soko la nje unaongeza dola 44,000 na kitu hivi, karibu shilingi milioni 100. Sasa tukiuza kwenye masoko ya ndani, ile milioni 100 itakuwa ni fedha ambayo itabaki ndani, itafanya shughuli mbalimbali za uendeshaji wa mgodi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, yako madeni ambayo yameendelea kulipwa ya wawekezaji wa zabuni, lakini yako ambayo madeni hayo bado yako kwenye vyombo vyetu vya uchunguzi ya TAKUKURU. Tunaomba vyombo hivyo vitakapomaliza utaratibu wa kuyapitia madeni hayo, basi mgodi utaanza kuyalipa taratibu. Nafurahi kusema kwamba tayari madeni yanayohusiana na wafanyakazi yanaendelea kulipwa, na sasa jumla ya shilingi bilioni 4 zimekwisha kulipwa kwa wafanyakazi mbalimbali ambao walikuwa wanadai. Sasa tunataka baada ya TAKUKURU kumaliza na haya madeni ya wawekezaji wengine yatakuja kuendelea kulipwa. Iko hoja kubwa inayosababisha uongezaji mkubwa wa gharama za uendeshaji, matumizi ya mafuta. Mafuta ni mengi sana yanayotumika, na tunatumia zaidi ya bilioni 1 kwa mwezi kwa ajili ya mafuta. Sasa tukipata umeme gharama itashuka, tutakuwa tunatumia shilingi milioni 300. Na kwa tutakuwa tuna save karibu milioni 700 ambazo zitatusaidia. Wizara ya Madini imeshazungumza na Wizara ya Nishati, na kabla hapo wakati ikiwa wizara moja, mchakato uliokuwepo wa umeme unaotoka wapi Rusumo kwenda Geita utakapofika na umeme mradi ule unakamilika mwakani, tutapata pia line yetu dedicated ya megawatt 3 ambayo itasupply umeme kwenye mgodi huu na kushusha gharama za uendeshaji. Niombe nitoe wito kwa wafanyakazi wote wa mgodi walioko hapa, kwanza kwa kuonyesha jitihada hizo na kupunguza gharama za uendeshaji na kuanza kupata faida. Imani yetu ni kwamba wataendelea kuwa waaminifu, vile vitendo vilivyokuwa vinafanyika vya kutokuwa waaminifu waachane navyo. Tufanye mgodi huu wa Watanzania uwe wa mfano, tuondoe kwenye aibu kwamba Watanzania wakipewa kitu wakisimamia wenyewe kinafia mikononi mwao. Na mwezi wa 12, na hii haturudi nyuma, dhahabu yote tumemwambia GM pamoja na mtendaji wa STAMICO, dhahabu yote inayochimbwa hapa, na kila mwezi tuna wastani wa dhahabu isiyozidi kilo 50. Hatuwezi kukosa wanunuzi hao, wako wananunua. Pale Geita tunauza kwenye soko zaidi ya kilo 570 kwa mwezi, na wanunuzi ni Watanzania hawa wananunua. Imani yangu ni kwamba na hapa Biharamulo watu watakuja kununua hiyo dhahabu. Kwa hiyo hayo ndo naweza kusema kwa kifupi.
Mheshimiwa, labda kwa nyongeza, kwa maana kwamba kwenye taarifa ile kuna leseni ambazo zinatakiwa zifutwe na ni vyema akapata.
Oh, yeah. Mkoa wa Kagera una jumla ya leseni ndogo 600, zaidi ya 600, na katika leseni hizo ziko leseni ambazo tumebaini kwamba zina mapungufu mbalimbali na zimeshapewa hati za makosa, kwa Kiingereza tunaita default notice, leseni 159. Sasa hawa watu wote wenye leseni hizi wamepelekewa default notice, hawajajibu, hawajatokea. Ukipiga simu yao hapatikani, ukiandika kwenye email, email zina fail, lakini ukipeleka kwa posta baadaye unarudishiwa, hawa watu hawaipo. Nimetoa maelekezo maalum kwamba watu hawa kwa sababu leseni hizi toka tumetoa default notice ya siku 30 hawajajitokeza, zifutwe mara moja na ziondolewe kwenye mfumo. Kwa hiyo jumla ya leseni 159 zitafutwa kwenye mkoa wa Kagera ili turuhusu watu wenye nia ya kuwekeza waje wachukue hizo leseni. Na niwaombe Watanzania wote ambao wanazo leseni waziendeleze leseni zao.
Wasipofanya hivyo, Wizara ya Madini na Tume ya Madini hatutachelewa kuchukua hatua ya kuzifuta. Kwanza ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba leseni zote zilizofanya kazi tuziondoe kwenye mfumo, alafu maeneo ambayo tunadhani yanaweza kufanyiwa kazi tuwape watu ambao wako tayari kufanyia kazi, kuliko kuwa na watu wachache kazi yao ni kwenda kushikashika maeneo kutegeshea watu wagundue, alafu mje muwaondoe. Ni bora tuyaondoe hayo maeneo kwao, yabaki serikalini, akitokea mtu anayehitaji tumpatie aweze kuchimba. Hilo ndo la msingi.
BMG pamoja daima.